Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itaendelea kukitumia chuo cha ADEM katika kutoa mafunzo ya muda mfupi yanayohusu uongozi, usimamizi na uendeshaji wa udhibiti ubora wa elimu ili kuendelea kuboresha sekta ya elimu nchini. Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Wilson Mahera katika mahafali ya 32 ya mafunzo ya uongozi wa sekta ya elimu iliyofanyika katika chuo cha ADEM Bagamoyo mkoani Pwani. Mahera amewataka wahitimu wa mafunzo hayo kwenda kuongoza shule kwa kufuata misingi ya utawala bora pamoja na kusimamia kwa uadilifu miradi inayotekelezwa shuleni.
Wizara itaendelea kuwatumia ADEM katika kutoa mafunzo ya muda mfupi yanayohusu uongozi, usimamizi na uendeshaji wa udhibiti ubora wa elimu ili kuendelea kuboresha elimu yetu nchini. Ndugu wahitimu, baada ya kusoma kwa miaka 2 sasa mnarudi kuendelea na majukumu yenu mkiwa na umahiri na ari mpya katika uongozi, usimamizi na uendeshaji wa shule na udhibiti ubora wa shule. Hivyo serikali inawaagiza lakini pia inawashauri. Nadhani kikubwa tunawashauri kwenda kuongoza shule kwa kufuata misingi ya utawala bora, lakini kusimamia kwa uadilifu miradi inayotekelezwa shuleni, kusimamia kwa uadilifu miradi inayotekelezwa shuleni, kutafuta na kuongeza rasilimali za shule kwa kuzitumia na kuzitumia kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali, kusimamia rasilimali za shule kwa uadilifu. Nimeambiwa baadhi yenu hapa walikuwa wakuu wa shule, kuna wakuu wa shule na walimu wakuu.
Akielezea kuhusu mafanikio ya kozi za muda mfupi, mtendaji mkuu wa ADEM Bagamoyo Dr. Maulidi Maulidi amesema ADEM imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali ya kimataifa pamoja na wadau ambao wamekuwa wakifadhili mafunzo hayo.
Kufanikisha utoaji wa mafunzo ya muda mfupi, ADEM imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali na za serikali, mashirika mbalimbali ya kimataifa na wadau ambao wamekuwa wakifadhili mafunzo hayo. Na mashirika hayo ni pamoja na World Bank, Equip TZ, UNICEF, GPE Lens, PS3 Plus, Good Neighbors na pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mwanamke Initiatives Foundation, Aga Khan University, Shule Bora pamoja na Chama cha Walimu na taasisi nyingine nyingi ambazo sijaweza kuzitaja hapa. Lakini ndugu mgeni rasmi, tunao furaha kukujulisha kwamba chuo chetu kwa sasa kimepata majengo yake ya kudumu kule Mbeya na tumeweza kuhamia kwenye jengo letu tangu Oktoba 2024. Hata hivyo, ujenzi wa kampasi yetu ya Mbeya bado haujakamilika kwa 100%, hasa kwa miundombinu ya nje ambayo haikuwepo kwenye bajeti ya mradi wa ujenzi, na tunaendelea kukamilisha vitu vidogo vidogo. Na kwa upande wa kampasi ya Mwanza, chuo kinaendelea na mchakato wa kutafuta majengo ya kudumu kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya mkoa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Nimehitimu katika mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu katika sekta zifuatazo. Sasa ninaweza kusimamia taasisi ya umma katika utoaji wa elimu iliyo bora kama mabadiliko ya mtaala yanavyoeleza. Mtaala wetu ulishaboreshwa tayari, unahitaji watu ambao tayari wana umahiri wa kusimamia rasilimali zilizopo kwenye taasisi zikiwemo fedha, rasilimali watu, walimu waliopo kwenye taasisi, wanafunzi, miundombinu na kadhalika. Fedha katika ADEM tunajifunza mifumo mbalimbali ambayo ipo kwenye taasisi, fasi na mifumo ya NeST katika manunuzi ambayo sasa ni changamoto katika baadhi ya walimu viongozi wa taasisi.
Kwa kweli chuo ADEM mimi binafsi nimekikubali, pamoja na talenti ambazo tumeweza kuwa nazo za kuzaliwa, lakini hapa tumeweza kuiva vizuri, maana katika kozi yetu tumeweza kusoma moduli 24 toka mwaka wa kwanza semista ya kwanza mpaka mwaka wa pili semista ya pili, ni moduli 24. Ni maarifa ya kutosha tuliyoyachota na tunakubalika katika kozi yoyote kuweza kujiendeleza. Uweze kusoma sera, lakini unaweza ukasoma kuwa mwandaaji wa miradi mbalimbali, maandiko ya miradi unaweza ukayafanya, kuandaa mipango kazi ya shule. Ni mambo mengi ambayo tumejifunza.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa katika chuo cha ADEM kilichopo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.